أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا. وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه حيا وميتا وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهدي واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. يقول الله عز وجل وهو أصدق القائلين: إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. Zangu katika iman, anasema Allah subhana jalla jalalu katika kitabu chake akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna arsalnaka bilhaqi bashira, hakika sisi tumekutuma wewe Muhammad kwa haki ukiwa ni mwenye kubashiria pepo kwa wale wafanyao mema, wanadhira, na ukiwa wewe ni mwenye kuonya kutokana na moto kwa wale wafanyao mabaya. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, na hakuna umma wowote na hakuna kaumu yoyote na hakuna watu walopita isipokuwa walijiwa na mwonyaji. Naam, walijiwa na mwonyaji akiwaonya kutokana na nini? Akiwaonya kutokana na hatari, hatari kubwa itakayowapata wanadamu, hatari kubwa itakayowapata waovu, hatari kubwa ambayo mwanadamu kama hakuijua katika maisha ya dunia, basi maisha yake yatakuwa hayana salama na maisha yake ya akhera yatakuwa hayana kheri. Kwa ajili hii ndiyo Allah subhana jalla jalalu akaashiria kwamba hata wale watakaoingia katika pepo, basi miongoni mwa mambo watakayokuwa nayo na watakaojifurahika kwayo na watakayojidai kwa mambo hayo ni kwamba watu hao watakuwa wana amani, watakuwa hawana hatari. Hatari ya maisha haya na hatari ambayo kila mwanadamu inapasa amzindue mwanadamu mwingine kutokana na hatari hiyo. Hatari ya kupoteza mali, la, waweza kupoteza mali na ikarejea. Ni hatari ya kupoteza mke na kuachana na familia, la, kwani hiyo si hatari. Hatari hiyo inaweza ikafanyiwa iwa badala kwa kuleta mke mwingine. Ni hatari ya kupoteza mme, kwa hapana, kwani hiyo inaweza ikaletwa badala ikaletwa mme mwingine. Basi ni hatari gani hii? Tuwe pamoja katika dakika hizi chache kwa ajili ya kuongelea hatari ambayo mwanadamu kama hakuijua katika maisha yake yaweza ikamletea hasara kubwa pasi na yeye kupata taarifa yoyote katika maisha haya. Halafu akaenda siku ya Kiyama akifikiri kwamba yeye ni katika wale waliofanya yaliyo ya kheri, halafu akajikuta yeye ni katika wale waliopoteza maisha yao katika jitihada zilizokwenda bure, au waliopoteza maisha yao katika mambo yasiyokuwa na tija. Almuhimu, hatari ambayo kila mmoja inapaswa aijue, ni lazima tuambiane na lazima tukumbushane na lazima tuonyane, kwa sababu hiyo ndiyo kazi waliotumiwa mitume na ndiyo kazi ambayo mitume waliifanya mpaka pale Allah subhana jalla jalalu alipowakhitari na kuwachukua pale walipostahiki kwenda. Hatari, hatari! Ndugu waumini, hakika hatari hii inatamathali kwa kutazama sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kutazama sira ya wale wema waliopita, kwa kutazama sira ya masahaba watukufu ambao wao walifanya mema ambayo hakuna anayeweza kufanya mema kama hayo. Masahaba ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, lau kama mmoja wao atatoa sadaka, lau kama mmoja wenu atatoa sadaka mfano wa mlima Uhudi, basi hawezi kufikia malipo ya sadaka iliyotolewa ndogo tu kama alivyoitoa sahaba mmoja miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatari hii tutaweza kuijua kwa kutazama yale mapenzi yaliyokuwa kwa masahaba waliokuwa wakimuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata wakashuhudia wale ambao walikuwa ni maadui wa Mtume waliposogea na wakaona namna Mtume anavyoheshimiwa na namna Mtume anavyopendwa na namna Mtume anavyojaliwa, hata akasema yule mmoja, qad hadartu majlisa Kisra wa Kaisara, nimehudhuria majlisi na vikao vya mfalme wa Roma na Irani, walam ara ahadan yu'azzimu ahadan mithla ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammada, sikumuona mtu yoyote anamheshimu mtu mwingine kama ambavyo masahaba wa Mtume Muhammad wanavyomuheshimu Muhammad. Hii ni shahada ya wale waliokuwa hawamkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni shahada ya washirikina. Hii ni shahada ya wale ambao walikuwa mbali na imani, kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maisha yao yote. Na kisa cha Khabbab ibn al-Arat ambacho chaonesha ni namna gani yalivyotaghalghal, yalivyozama mapenzi ya masahaba kwa Mtume, yanatuonyesha ni kwa namna gani kile tutakachokisema ni hatari, na ni hatari hasa kwa zama zetu. Naam, sijaitaja hatari yenyewe kwa sababu hatari hii ili uifahamu ni lazima ufahamu ili tunaloliongea sasa, ufahamu haya yaliyokuwa katika nyoyo za masahaba miongoni mwa mapenzi na heshima, halafu utaona hatari wapi ilipotamakan kwetu sisi kizazi hichi cha zama hizi. Khabbab ibn al-Arati amewekwa katika mti, amewekwa, amesulubiwa. Anakuja adui wa Mwenyezi Mungu Abu Sufiani wakati huo akiwa ni mshirikina, akimwambia Khabbab ibn al-Arati, hivi unapenda wewe Khabbab ukawa upo nyumbani kwako sasa hivi na Muhammad tumemweka mahala pako? Basi akajibiwa Abu Sufiani majibu yalomkata maini, majibu yalomuondosha tamaa ya kuweza kuwapata sahaba wanafiki katika wale waliotoka Makka ridwanullahi tabaraka wa taala anhum. Je, alijibu nini ahaba Khabbab ibn al-Arati? Je, mwajua kile alichokisema Khabbab ibn al-Arati? Hakutaharab, hakukimbia, bali alisema hakika mimi sipendi nikawa nyumbani kwangu, halafu akawa Mtume sallama anatembea katika njia, halafu mguu wake ukapatwa na mwiba, basi natamani mie ningelikuwa mahala pake nikaukanyaga mwiba ule, na baada ya kukanyaga mguu wa Muhammad sallam ukaja ukakanyaga mguu wangu. Takbir, takbir, takbiri! Kwa sababu haya ni mapenzi ya dhati anayasema Khababi akiwa katika kukaribia na umauti. Tena anasema mahala ambapo laiti angelisema kinyume chake angepewa udhuru kwamba alikuwa mahala ambapo anaweza kufanya takia, kujificha kwa ajili ya kustiri uhai wake na kuondosha madhara yaliyokuwa yampate kutokana na adhabu za Makuraishi. Pamoja na haya lakini bado hatari inamkuta sahaba kama huyu, hatari ambayo tutaieleza kama mwanadamu wa zama hizi hakuzingatia hatari hii, basi inaweza ikamfilisi katika maisha ya dunia na ikamfilisi katika maisha ya akhera. Naam, ni hatari, tena hatari kubwa, ni hatari ya hatari. Naam, watu wanajiuliza hatari gani atakaiongelee bwana huyu? Hatari gani anataka atuhofishe bwana huyu? Hatari gani ambayo anataka atueleze bwana huyu? La tataajjal, usiwe na haraka ya akhi, ewe ndugu yangu. Wala tataajjali, na wala usiwe na haraka ya ukhtahu, ewe dada yangu. Falkhataru dahim, hatari inakuja na hatari inakuja kujieleza yenyewe. Wa kabla an nadkhula wa kabla an nadhkura, na kabla hatujaingia na kabla hatujaitaja, basi hebu tazama namna gani Allah subhana jalla jalalu alivyowaambia masahaba wale, akawaambia laqad radiyallahu anil mu'minina, hakika Allah amewaridhia waumini. Waumini gani hawa walioridhiwa? Waumini hawa walioridhiwa ni waumini masahaba. Waumini hawa walioridhiwa ni waumini ambao walikuwa wanampenda Mtume. Waumini hawa ni wale ambao waliotoa maisha yao kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waumini hawa ni wale ambao waliishi maisha yao yote kwa ajili ya kukihudumia kitabu cha Allah. Waumini hawa ni wale ambao walikuwa wakitembea unasema Qur'ani inatembea, na walikuwa wakipita unasema Qur'ani imepita, wakinunua unasema Qur'ani imenunua. Waumini hawa ndio ambao Allah subhana jalla jalalu anawasifu katika kitabu chake akisema, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, ni wanamme ambao walikuwa wakimtaja Allah na hawashughuliki na biashara. Ndio hawa ambao Allah subhana jalla jalalu aliwasifu akisema, Muhammadun rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja nao, na wale walioamini pamoja nao. Akina nani hawa? Masahaba. Akina nani hawa? Wapenzi wa mtume. Kina nani hawa? Wale waliokuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wana sifa gani? Sema watu hawa ruhamau bainahum, watu hawa ni watu ambao wenye ashiddau ala alkufari, kwanza ni wakali sana kwa makafiri. Ashiddau ala alkufari, ni wakali sana kwa makafiri, hawaogopi kwenda jihadi fi sabilillahi azza wa jalla. Wao wako pamoja na mtume fi dharrai warraha, katika madhara na nyakati za furaha na katika nyakati za faraja. Ruhamau bainahum, wakihurumiana baina yao. Tarahum ruk'an sujada, utawaona wanarukuu pamoja, sujada tena wanasujudu pamoja. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta fadhila za Allah na radhi zake. Mwisho wa aya Allah subhanahu jalla jalaluhu anasema wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfira, Allah subhanahu amewaandalia wale walioamini na wakafanya matendo mema miongoni mwao maghfira, msamaha, wa ajran adhima, na malipo ambayo ni makubwa sana. Naam, watu hawa ni wale walijitahidi katika maisha, yaani masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatari gani sasa iliwakuta masahaba hawa? Ni hatari gani ambayo tunataka kuieleza, ambayo kama itatukuta sisi leo basi itakuwa ni hatari inayotutoa katika amali za kheri na kutupeleka katika shari? Ni hatari gani hii ambayo mapenzi, amali, jihadi, sadaqat havikuwashufaia masahaba hawa, isipokuwa hatari Allah subhana akawahadharisha kutokana na hatari hiyo, Hali tunaona katika zama zetu binadamu wakiipanda hatari hiyo duna mubala, bila ya kujali, bali wakiyafanya na kudhania kwa kufanya hivyo inaweza ikawa ni salama kwao, lakini kwa hakika hiyo ni hatari, ni hatari ambayo itawatoa katika toa, itawatoa katika amali za kheri, bali itawapeleka katika maangamio ya milele, maangamio ya moto wa Jahannam. Naudhu billahi min dhalika. Na tunajikinga Allah kutokana na hatari hiyo, hatari ambayo tunakuja kuitaja. Isikilize, hiyo ni hatari, tena hatari sana, mwanadamu tambua. Hatari inapatikana katika maneno ya Allah subhana jalla jalalu pale alipowaambia sahaba katika aya ya pili ya surati al-Hujurati, Allah subhana jalla jalalu akasema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Enyi mlioamini, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya mtume, wala msimwite kwa kauli kama, wala msimwite kwa sauti kubwa na kwa kauli za wazi kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi, yasije matendo yenu yakaporomoka. Wa antum la tashuruna, hali ya kuwa ninyi hamujui. Hii ni hatari. Hatari gani? Ya kunyanyua sauti mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanajiuliza, je, hii ni hatari? Tunasema hii ni hatari, tena hatari kubwa, kwa sababu inapelekea jihadi zenu ziondoke, inapelekea sala zenu ziondoke, inapelekea hija yako ifutike, inapelekea zile sadaka zako ziwe ni bure, inapelekea saumu yako iwe umeshinda na njaa, ikiwa utanyanyua sauti mbele ya sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanas'alukum wanas'alukunna billahi walillah, na tunakuulizeni kwa jina la Allah mtukufu, katika mizani ya kibinadamu, hivi kunyanyua sauti ni miongoni mwa madhambi makubwa? Katika mizani ya kibinadamu, hivi kunyanyua sauti ni miongoni mwa madhambi makubwa? Katika mizani ya kibinadamu, kuinyanyua sauti ni miongoni mwa madhambi makubwa? Tena kunyanyua kwenyewe, wa antum la tashuruna, nanyi hamuna habari kama jambo hilo ni vibaya. Je, ni jambo kubwa? Je, kunyanyua sauti inastahili kufuta jihadi, kufuta sadaka kama milima, kufuta sala zilizosaliwa miaka yote? Ama kwa mizani ya kibinadamu la wa alfu la, lakini kwa mizani ya Allah subhana jalla jalalu, kunyanyua sauti ni jambo kubwa na linafuta amali zote zilizotangulia kabla. Hawa wanaambiwa ni masahaba. Mimi na wewe si kwamba tunanyanyua masauti tu, bali tunanyanyua na vitendo kumkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si hatari hiyo? Halafu mtu anasali na yeye matendo yake hayaendani na matendo ya Mtume, bali anayapinga. Akiambiwa jambo hili ni sunna ya Mtume, basi hajali wala habali, afanya kinyume na alivyofanya Mtume, na anatenda kinyume na alivyotenda Mtume, na maisha yake anaishi kinyume na alivyoishi Mtume. Kisha anafikiri baada ya hapo atabakiwa na mema katika maisha yake. Hali Allah subhana jalla jalalu ametuhadharisha kutokana na hatari hii, akasema falyahdhari alladhina yukhalifuna, wajihadhari wale ambao wanakhalifu amri ya Allah subhana jalla jalalu, na wanakhalifu amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wajihadhari. Kwa nini? Kwa sababu an yusibahum, yasije wakaja wakapatwa na maisha mabaya katika dunia, na wasije wakapatwa na adhabu kubwa huko akhera. Naam, hii ni hatari ambayo imeenea, hatari ya maasiya. Mtu akafanya maasiya, basi ajue madhambi yake, ajue mema yake yataporomoka.
Mtu akafanya masia, amefunga Ramadhani akamaliza, akatoka akaenda kusikiliza taarabu, basi ajue kwa kusikiliza kwake taarabu Ramadhani yake imeondoka, sala zake zimefutika, sadaka zake hazihesabiwi, na kila alichokifanya cha kheri kimeporomoka mpaka atakapotubia arejee kwa Allah subhana jalla jalalu kwa taubatan nasuha, kwa tauba ya kweli ambayo itakuwa haina la tashubuhu shaiba. Kwa kufanya hayo mwanadamu anapoteza maisha yake, mwanadamu anapoteza amali zake, mwanadamu anapoteza mema yake, naye hajui wala hana habari ya kwamba hana kitu katika kheri. Hiyo ni hatari, hatari ambayo watu wengi hawaidiriki, na ni hatari ambayo kila mmoja wajibu wake amwambie mwingine. Kwa hivyo ndugu zangu wapenzi, wajibu wetu kukumbushana kunako hatari hii, hatari ya kukhalifu amri ya Mtume Muhammad sallam, hatari ya kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ajue kila Muislamu na ajue kila mwenye imani hatari ya masia, kwa sababu maasi yanaporomosha amali za kheri, mahma jalla wa adhuma, vovote zitakapokuwa kubwa, vovote zitakapokuwa tukufu, na vovote zitakapokuwa ni kathir, ni nyingi. Muhimu mtu akifanya masia ajue masia yake yanaondosha yale mema aliyokuwa akiyafanya, na wala watu wasighururike na kauli za wale ambao wamepotezwa na sheitani, wakaambiwa wakapambiwa kwamba siku ya Kiyama watapimiwa mema yao na mabaya yao kama inavyopimwa maharagwe na inavyopimwa maji na inavyopimwa vitu masokoni. Hiyo ni itikadi ambayo haipo. Ukweli ni kwamba mwanadamu anapofanya kheri, basi kheri yake itaendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama, na ikiwa atatubia basi atathibitishwa kheri yake, na ikishathibitishwa kheri yake atakuwa hana masia, kwa sababu Allah atakuwa amemfutia makosa yake na ataingizwa peponi akiwa hana kosa hata moja. Na kama mtu atakuwa ni mtu mbaya na maisha yake akawa ni mabaya na akafa akiwa amefanya masia na hajatubia kutokana na masia yake, basi ajue ya kwamba atakufa hana jema hata moja, kwani atakataliwa mema yake na yatarejeshwa, kwa maana atakufa akiwa hana wema hata mmoja, na atakapokufa hana mwema hata mmoja atakwenda katika moto na mafikio yake humu yatakuwa ni milele. Na hiyo ndiyo maana ya kauli yake Allah subhana jalla jalalu, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya, ama yule ambaye mizani yake itakuwa mizito, kwa maana imekubaliwa mema yake na amesamehewa makosa yake, basi atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa. Wa amma man khafat mawazinu, na ama yule ambaye mizani yake itakuwa mepesi, kwa maana atakuwa amekataliwa mema yake na yamethibitishwa mabaya yake, fa ummuhu hawiya, mama yake mlezi atakuwa ni hawiya, yaani moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge nao, na kilicho kinachotakiwa kifahamike kutokana na hatari iliyopo ni kwamba masia yanaporomosha mema, masia yanaporomosha mema, na mtu akifanya asi moja basi ameporomosha mema yake yote, hata kama alimtii Allah subhana miaka 80 bila ya kuasi. Tunamwomba Allah subhana atuthibitishe katika taa na atuweke katika istiqama na atusamehe makosa yetu na atutakabalie mema yetu, atuongezee yale yaliyo ya kheri na atuondoshee yale yaliyo ya shari. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir.
Ni'mal maula wa ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbik rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.